Halo na karibu. Naitwa Ibrahim Chenza, ni kiongozi katika kampuni ya BF Suma ambaye leo nakuletea namna ya kuweza kucalculate bonus. Hii ni kwa ajili ya viongozi au mtu mwingine wa kawaida ambaye anataka kuwa kiongozi mkubwa. Cha kwanza ambacho lazima ujue ni kwamba unapotaka kucalculate bonus itakusaidia kuweza kujua nini ufanye kwenye timu yako ili upate shilingi ngapi. Kwa hiyo pesa inakuja kama matokeo baada ya kuwa umetekeleza vile vitu ambavyo ni vya awali. Lakini kama kiongozi lazima uwe na ndoto ya kusafiri na kampuni ya BF Suma kwenda maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi, lakini pia lazima uwe una ndoto ya kumiliki gari ya ndoto yako ambayo ulikuwa una plan siku nyingi sana. Hili ni jambo la muhimu la kuweza kulitambua na lazima uweze kulijua. Lakini jambo lingine ni kufahamu uwiano uliopo kati yako wewe upline na downlines wako, hasa wale direct na wale waliopo chini yao, ili ikusaidie katika kuweza kufanya kazi ambayo ni nzuri, ili mwisho wa siku upate mafanikio. Jambo lingine la kuzingatia ni lazima ujue rank mbalimbali za BF Suma, Star 1 mpaka Senior Crown Leader. Ni lazima ujue qualification ili mtu afikie hizo level nini anahitaji afanye, lakini akishafika ni nini anahitaji aweze kuongezea ili aweze kufikisha hizo qualification. Na utakapofanya hivyo utajikuta bonus yako ikipanda kila mara na ikiendelea kukua. Lakini kabla hatujaenda kokote, ni lazima tujue namna ya kutumia Bulk Office. Bulk Office ni mfumo wa online ambao BF Suma inakuwezesha yule distributor au mwanachama kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinakuhusu wewe kwa kupitia ID namba yako. Namna ya kuweza kujisajili. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu wengi hawajui namna ya kujisajili na huu mfumo wa Bulk Office. Bulk Office ni mfumo ambao unajisajili wewe mwenyewe kwa kufuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, unatakiwa uingie kwenye website au internet browser na uandike report.bfsuma.com kama inavyoonekana hapa, report.bfsuma.com. Hii itakupelekea wewe uweze kujua namna utakavyofanya. Ukishaminya report.bfsuma.com itakupeleka moja kwa moja kwenye kitufe hicho hapo ambacho unakiona hapo, ambayo hii inakuwa ni system tayari inakuwa imeshafunguka. Na hapa utakuwa umeingia kwenye system maalum kama inavyoonekana hapo chini. Na baada ya hapo, kama unahitaji kujisajili, utaingia sehemu iliyoandika register. Hii hapa ambayo inaonekana hapa imeandikwa register. Lakini kama hutaki kujisajili, unataka kuingia tayari umeshajisajili, utaminya sehemu imeandikwa login ili uweze kuingia kwenye mfumo maalum. Sasa ukishaminya register, itakuletea mfumo kama huu hapa, ambao hiyo ni sehemu ambayo inahitaji wewe uweze kujaza taarifa zako muhimu ndipo uweze kuwa mwanachama. Eneo la kwanza utajaza namba yako. Sasa twende hapa pamoja. Utaweka namba iliyopo ndani ya kadi yako. Hilo ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Utaweka namba iliyopo ndani ya kadi yako. Kadi ni ile ambayo umekabidhiwa baada ya kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma. Lakini pili, kumbuka kuandika namba ya simu ambayo ipo karibu na wewe, ambayo unaitumia mara kwa mara, namba ya simu. Na baada ya kuingia namba ya simu, utaminya sehemu hii hapa imeandikwa get code. Get code ukishaminya itakuja message kwenye simu yako ya mkononi ambayo namba yako umeiandika hapa. Na baada ya hapo utaiandika ile namba iliyokuja kwenye message yako hapa. Baada ya hapo utakuja kwenye invite. Invite utaandika BF Suma kwa herufi ndogo bila kuruka nafasi. Na baada ya hapo utaingiza password, utaandika email address yako. Ni muhimu pia kuandika email address yako, na baada ya email address yako utaandika password. Password utaiandika mara mbili kwa kuirudia ili usije ukakosea na wao wajiridhishe kwamba ulichoandika utakikumbuka. Baada ya kuingia kuandika, utaminya sehemu inaandikwa submit, na ukisha submit tayari utakuwa umejisajili na kuwa upo ndani ya mfumo. Baada ya hapo utaingia katika kipengele kingine ambacho sasa utaenda kwenye login. Ukisha login itakuletea kama kawaida. Hapa juu utaandika namba yako ya wanachama, alafu chini utaandika password ile uliyokuwa umeitengeneza mara ya kwanza. Na pindi utakapoingiza password yako utakuja sehemu ya login. Ukishaminya login tayari itafunguka na kukuletea mfumo kama huu hapo ambao unaonekana. Kwa hiyo hapa inakupatia taarifa zako zote ambazo ulizijaza na taarifa ambazo zipo kwenye system ya BF Suma International ili uweze kujua. Cha kwanza, kwa mfano jina. Hii ni akaunti maalum ya Bwana Harry Mwijage, nimemuomba niweze kutumia kama mfano na amenipa ruksa, that's why ninaitumia. Kwa mfano jina inakuandikia ni Harry Mwijage, card number TZ876671, company ambayo ni kampuni ni BF Suma Tanzania Company Limited. Rank ni level aliyopo ni star 7. Upliner wake anaitwa Monica Riziki cha Usiku, sponsor wake anaitwa Monica Riziki cha Usiku. Kwa hiyo sponsor na upline ni mtu mmoja. Then namba yake ya simu ni hiyo hapo ambayo inaonyeshwa 0713 918 368. Na baada ya hapo imeandikwa joining date, alijiunga lini? Alijiunga tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2017 na akaunti yake ni active, kwa hiyo iko activated. Kwa baada ya hapo sasa utakwenda kutafuta taarifa zako za muhimu, na taarifa zako utaminya sehemu hii hapa ambayo imeonekana mshale inasema basic report. Ukishaminya basic report kuna information nyingi ambazo zitakuja, lakini kubwa zaidi itafunguka kama hivi hapa, itakuletea. Ukishaminya basic report itakuletea information mbalimbali, kwa mfano order history. Sehemu ya order history ndipo sehemu ambapo utagundua mauzo yako yote kwa mwezi umefanya kiasi gani. Bonus history itakufanya uweze kutambua bonus yako, lakini promotion info itakuletea information za promotion, product info itakuletea information ya product, lakini distributor team network itakuletea network yako jinsi kwenye mchoro ilivyokaa na watu ulivyowapangilia. Kwa hiyo hapa ukitaka ujue maendeleo yako unaminya team performance. Baada ya kuminya team performance kitakuja kitu kama hiki hapa ambacho kinaonekana hapo kwenye screen yako sasa hivi. Hii itakuonyesha kwamba ni namna gani, itakuonyesha mwaka ni 2018, itakuonyesha sehemu. Sasa hapa unachagua option ili kupeleke pale unapohitaji. Ukiminya mwezi wa 4, kwa hiyo hii maelezo ya statement ambayo tutaiona ni maelezo ni ya mwezi wa 4 mwaka 2018 ya ripoti ya Bwana Harry Mwijage. Na hapa utagundua kitu fulani. Ukiangalia hii statement ina information nyingi ambazo ziko chini. Kuna namba, kuna kampuni, kuna ID number, kuna distributor name, kuna upline name, kuna upline ID, kuna upline name, kuna level, kuna month na kuna rank, kuna je, huyu mtu ni active? Then kuna qualified leader, je ni qualified leader? Kuna previous rank, kwamba mwezi uliopita ulikuwa ni level gani. Kuna PPV ulizozifanya, kuna CGV kwamba mlundikano tokea ulipoanza, then kuna GPV ambayo hiyo inaonyesha group performance volume. Sasa kwa mfano Harry Mwijage, mwezi huu rank yake imeonekana kwamba alikuwa ni star 7, lakini mwezi uliopita alikuwa ni star 6. Kwa hiyo tunajua kwamba okay, Mwijage mwezi wa tatu alikuwa ni star 6 na mwezi wa 4 akawa ni star 7 ambao tayari amekuwa leader. Lakini ukiangalia hapa chini kuna Christina Luiza ambaye upliner wake ni Harry Mwijage. Sasa huyu ambaye upliner wake ni Harry Mwijage, yeye ni downline wa Mwijage, kwa hiyo ni direct kwa Mwijage. Na huyu mwingine anaitwa Hamida Idi Fundi ni direct kwa Mwijage, na Dakon Mujuni Charles ni direct kwa Mwijage. Kwa hiyo hawa wote ni lazima uweze kujua information zao ili zikusaidie katika kuweza kutambua ni namna gani utakavyo calculate bonus ili uweze kujua ni kiasi gani. Kwa mfano, nimeziandika hapa pembeni kuwekea hii alama. Hii ni leader, hii ni star 4, hii ni star 4, hii ni star 5. Unaweza kujiuliza, nimejuaje kama hii ni star au ni level gani? Tunatumia kitu kinaitwa CGV ambayo ni hizi hapa zinazopanga performance bonus chart ambayo inaonyesha hapo namna gani inakuwa. Kwa hiyo zote hizi zinaonekana kwenye system na ni namna ambavyo inatakiwa ifanyike. Kwa hiyo ili iweze kuwa hivyo ni lazima ujue hii chart kwamba star 3 anahitaji PV 300, star 4 anahitaji PV 1000, star 5 anahitaji PV 5000, star 8 6 anahitaji PV 8000, leader anahitaji PV 12,000 na kuendelea. Na kila mmoja atalipwa kwa percentage. Star 2 atalipwa kwa percentage 5, atalipwa kwa percentage 9 star 3, star 4 atalipwa kwa asilimia 13, star 5 atalipwa kwa asilimia 17 na star 6 atalipwa kwa asilimia 22 na leader atalipwa kwa asilimia 28 na level zote kuendelea chini. Kwa hivyo basi huo ndio utaratibu ambao utaugundua. Kwa hiyo hapa tutaangalia CGV ya Mwijage inasoma 16,277. Hivyo tunajua kabisa zimezidi 12,000, kwa hiyo yeye ni leader. Lakini GPV yake ni 4,729. Maana yake tunagundua huyu mtu ni ana GPV 4,700 na haijafika 5,000, kwa hiyo si leader anaye qualify. Lakini tutaangalia PPV zake ni 455, inatuonyesha hivyo. Lakini tutakuja kuangalia huyu ya mwenzie ni star 4 ambaye ni Christina, ambaye yeye Christian ambaye yeye amefanya 2793 na GPV yake ni 720 na PPV yake ni 0. Downline wako asipofanya kazi hakuzuii wewe katika kutengeneza pesa.
Hayo ni mambo mawili tofauti. Pesa utatengeneza na hiyo haiwezi kukuzuia katika kufanya chochote. Lakini pia kuna Hamida Fundi, yeye CGV yake ni 2500 ambayo inatuonyesha kwamba ni star 4, then GPV yake ni 694 na PPV yake ni 0. Bado hata kama na PPV 0 kwenye calculate bonus haikuzuii wewe kuweza kupata bonus. Pia kuna Dakon Charles Mjuni ambaye yeye ni star 5. Tunajuaje kama ni star 5? Kwa sababu ana CGV ya 7359.5, ambayo hiyo inatuonyesha kwamba katika chati yetu huyu mtu mwenye 7000 na hajafika 8000, kwa hiyo yuko kati ya star 5. Kwa hiyo ndio maana tunajua kwamba yuko star 5 na GPV yake ni 2820 na PPV yake ni 0. Lakini bado kumbuka PPV za mtu wa chini yako hazikuzuii wewe. Unachohitaji ni group performance volume iwe kubwa ndipo uweze kufikia malengo. Sasa tunataka tuangalie namna tutakavyo calculate hii bonus. Twende katika chati hii hapa ambayo inaonyesha bonus. Kwanza kabisa kuna mambo matatu ambayo ni ya kuzingatia wakati wa kupiga hesabu za bonus kwa watu wa chini ya star 8. Hapa ninazungumzia wale watu wanaonufaika na organization performance bonus. Kwa hiyo tunapopiga calculation zao ni tofauti na tunapopiga calculation za mtu wa star 8 kwenda mbele. Sasa tunatakiwa tuangalie mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima ujue CGV za downliners wako ambazo inaonekana ngazi waliopo kulingana na mfumo uliopo kwenye kitabu cha BF Suma ambao ni marketing plan. Lazima ujue kila mmoja CGV yake ni ngapi. Kwa mfano, Harry Mwijage CGV yake 16,277 ambapo inaonyesha ni star 7, atalipwa bonus kwa asilimia 28. Ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Lakini pia Christian Luiza ana CGV hiyo hapo ambayo inaonyesha ni star 4, atalipwa kwa asilimia 13. Na huyu Hamida Fundi yeye ni star 4, atalipwa kwa asilimia 13. Lakini Dakon Charles Mujuni yeye ni star 5, atalipwa kwa asilimia 17. Kwa hiyo hapa tumejua kwamba huyu Harry Mwijage yeye atalipwa kwa asilimia 28, wakati downlines wake wawili watalipwa kwa asilimia 13 kwa sababu hapo star 4, na mmoja yuko star 5 atalipwa kwa asilimia 17. Kwa hiyo hapo unakuwa unajua. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kujua PPV za mtu unaye calculate bonus. Kwa hiyo hapa tuna calculate bonus ya Harry Mwijage ambapo yeye PPV zake kwa mwezi wa 4 zilikuwa ni 455. Ni jambo la muhimu sana kulijua tutakapokuwa tukicalculate bonus. Na jambo la tatu la kujua ni lazima ujue GPV za wale direct watu ambao wamejiunga chini ya Mwijage. GPV, Group Performance Volume. Kwa mfano GPV ya Christian Luiza ni 760 kama inavyoonekana kwenye chati, ya Hamida Fundi ni 694 na ya Dakon ni 2800 na 2820. Ni kitu muhimu sana ambacho ni lazima ukijue ili iweze kukusaidia katika kucalculate. Kwa hiyo yote hayo ni mambo ya muhimu. Sasa unapofanya calculation, nini ambacho kinafanyika? Lazima ujue bonus inayokalkulatiwa kwa watu ambao wako chini ya star 8, na maanisha leaders, ni organization performance bonus pekee. Bonus zingine wanaanza kuzipata wakishafika senior leader na kuendelea. Kwa hiyo hapa tutaangalia bonus ambayo inakalkulatiwa kati ya asilimia 5 mpaka asilimia 28. Kwa hiyo tunapokwenda kucalculate bonus tunakwenda kuangalia. Sasa hapo tunaingia kwenye swala la calculation. Sijajua kwa wewe ambaye ulikuwa upendi hesabu, lakini hizi ni hesabu ni nyepesi sana kwa sababu ni hesabu ambazo unahesabu pesa wala hazisumbui kichwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuzifanya. Cha kwanza ni lazima ujue hesabu zile za sehemu. Tunasema 28 chini ya 100. Kumbuka nimezungumzia kwamba huyu ni Mwijage, yeye ni leader. Na kama tulivyoangalia hapa, leader analipwa kwa asilimia 28 kama inavyoonekana hapa kwenye huu mchoro 28. Kwa maana hiyo huyu Mwijage analipwa kwa asilimia 28. Kwa hiyo tunachukua 28 chini ya 100, hiyo ndiyo asilimia, ni sawa sawa na kuandika 0.28. 0.28. Kwa hiyo 0.28 tunakwenda kuzidisha na bonus na point alizofanya yeye peke yake ambazo ni 455. Hapo tutapata, tukizidisha tutapata 128.4. Kwa hiyo hiyo 124.4 haiwi tena ni point, inakuwa ni bonus ambayo tunasema ni dola USD. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa ajili yake peke yake. Kwa hiyo Mwijage peke yake contribution yake ni 128. Kwa hiyo kama Mwijage angekuwa hana timu, alitakiwa alipe bonus 128 ambayo Kwa pesa ya Tanzania angelipwa na ingekuwa pesa yake imeishia hapo. Lakini sasa kwa sababu ana team, tunakuja kwenye hatua ya pili. Ni lazima ucalculate zile bonus za team. Sasa tunapoenda kucalculate za team, tunachokifanya ni hiki kifuatacho. Tutachukua, kumbuka nimesema kila unapoona 0.28 ni sawa sawa na 28 chini ya 100. Mwijage yeye ana downliners wake wawili. Ana downliners wawili ambao wako star 4 na mmoja yuko star 5. Kwa maana hiyo kutakuwa na tofauti kati ya hawa downliners wawili. Maana yake mtu aliye star 4 analipwa kwa asilimia 13. Maana yake 0.28 kutoa 0.13 utapata ni 0.15. Kwa hiyo 0.15 ni sawasawa na asilimia 15 ambazo Mwijage atazipata kwa wale watu wake wawili walio star 4. Hii ni inatokana na kutokana na wale watu ambao wako direct kwako kulingana na ile asilimia. Kwa hiyo hivyo Mwijage atapata asilimia 15 kwa Hamida na Christian na Hamida ambao wote wako star 4. Kwa hiyo tutachukua asilimia 15 tutazidisha mara 760 ambayo hii ni kwa ajili ya Christian, ambapo tutapata jumla itakuwa tukizidisha asilimia 15 mara 760 ambazo ndo pointi za timu nzima ya Christian, tutapata dola 117.94. Na tukichukua asilimia 15 tukazidisha na pointi zilizofanyika na timu nzima ya Hamida, tutapata 694, tutapata dola 107.1. Kwa hivyo hizi ni kadiri ya wale watu wawili walio star 4. Lakini tutakuja kuangalia tofauti kati ya mtu wa star 7 na mtu wa star 5. Huyu mtu wa star 7 atanufaika nini? Huyu mtu wa star 7 analipwa kwa asilimia 28 na huyu mtu wa star 5 analipwa kwa asilimia 17. Kwa hiyo tukitoa tutapata asilimia 11. Kwa hiyo asilimia 11 ni sawa na kusema 0.11. Kwa hiyo 0.11 Mwijage ataipata kutoka kwenye timu ya Dakon Charles, ambaye Dakon Charles timu yake imefanya pointi 2820. Kwa hiyo tukizidisha hapa tutapata dola za Kimarekani 310.5. 310.5 hiyo ndio itapatikana. Kwa hiyo ili uweze kupata bonus ni rahisi sana. Unajumlisha za kwako, unajumlisha pamoja na za timu yako zile tatu, na tayari utakuwa umepata bonus. Kwa hiyo bonus hiyo tutachukua bonus ya kwako jumla ya timu yako. Kwa hiyo tutachukua 128.4 ambayo ilikuwa ya kwako kujumlisha 117.94 ambayo ilikuwa ni ya Christian, na tutachukua 107.1 ambayo ilikuwa ya Hamida, tutajumlisha na 310.5 ambayo ilikuwa ni ya Dakon, ambapo tukishajumlisha jumla yake tutapata dola 663.94. Sasa dola 693.94 hii ni jumla ya bonus ambazo zimepatikana katika sehemu zote hizo ambazo Mwijage anatakiwa alipwe. Lakini BF Suma ilisema kwamba kila mtu atakaye sponsor mtu ndani ya mwezi husika na huyo mtu akafanya zaidi ya point 40 atapata dola 4. Kwa hiyo Mwijage alisponsor mtu mmoja, yule mtu akapata dola 4. Kwa hiyo kwenye bonus yake wakamjumlishia dola 4, kwa jumla ikawa 667.94, ambapo ukishaibadilisha ili iwe pesa ya Tanzania unazidisha mara rate ambayo ni 2000. Kwa kuzidisha kwa rate ya 2000 inakupeleka moja kwa moja kujua jumla ya bonus yako itakuwa ni shilingi ngapi. Kwa maana hiyo, baada ya kujumlisha tumepata jumla ya bonus. Kwa hiyo Mwijage bonus yake kwa pesa za Kitanzania anatakiwa apokee 1,300,000, 1,335,880 pesa taslimu. Kwa hiyo hizi ni pesa ambazo Mwijage atazipokea baada ya kuwa amefikisha hivyo vigezo, na hiyo ndiyo bonus ambayo Mwijage ameipokea kwa mwezi wa 4. Nimemwomba nitoe data zake kwa ajili ya kufundishia na ameniruhusu, ndio maana nimetoa mfumo huo. Kwa hivyo basi, kwa data hizo ambazo ziko hapo ndipo utagundua kwamba namna gani BF Suma inaweza ikakulipa pesa nyingi. Kumbuka kwamba hii ni bonus moja tu ambayo tunaizungumzia, ni organization performance bonus. Kwa hiyo Mwijage akipambana akifika level za juu, maana yake bonus yake itakuwa kubwa zaidi ya hapo. Kama organization performance bonus ameweza kupata milioni 1.3, Maana yake atakapokwenda zaidi juu ana uwezo wa kupokea mpaka milioni 3, milioni 4, milioni 5 ambazo BF Suma imeziahidi kwamba itazitoa kwa watu kulingana na performance ambayo ameifanya. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Irudie video hii mara nyingi zaidi ili uweze kuelewa hiki kitu, kwa sababu nimekirekodi kitakuwa kikiendelea kurudia. Kwa hiyo ipo kwenye YouTube channel, endelea kuitizama, endelea kufuatilia. Lakini pia usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment ili utakapo subscribe uweze kuendelea kupata video mpya zinapoendelea kuingia za training. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni trainer Ibrahim Chenza ambaye tutakuwa tukiendelea kufundishana mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa kama kiongozi. Asante na karibu wakati mwingine.